Ni watoto wake tu, yaani ni watoto na mabibi ya hao majamaa wake, yaani kama ni familia moja tu, ka family. Hata sio wajukuu na vitukuu na vilengwe, familia tu yenye ilikuwa tu hapo. Akapata ndio imekubaliana na yeye. Hiyo ni kumaanisha unaweza pata kuna wengine walikuwa wake tu, lakini wajukuu na vitukuu wako huko, walikufa pengine mahali pia, lakini maandiko yanasema familia yake ambaye walikuwa tu watu saba, hao ndio walikubaliana na yeye na wakakaa naye hadi ile kitu ilipotekelezwa, wakatengeneza safina wao miaka hiyo yote, kwa sababu iliteki miaka. Naye Mungu akamnenea yule mzee akamwambia, sasa fanya hivi, wanyama wa msituni kwa sababu hawana hekima yoyote, hawana lolote, hawajui lolote, waokoe. Okoa wawili wawili. Nuhu akafanya alivyoambiwa, aliisha wawili wawili na akawaokoa. Mvua iliponyesha, kubali ama ukatae, for the first time dunia ikabaki watu saba. Dunia mzima, the whole world. Hebu imagine, watu walikuwa wamejaa, watu walikuwa wengi sana. Kubali ama ukatae, kulibaki only seven. Kwa hivyo sisi wenye tuko karibu kidogo tumetokana na watu saba ambao ni familia ya. Kwa hivyo hata usiwahi tuwe ni familia ya nani? Wewe ni familia ya mtu anaitwa Nuhu. Although vizazi vikienda viende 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 viende, unapatana vizazi vikienda sana, kuna watu wanatokezea wenye wakaidi. Kwa hivyo mkaidi ni huyo ndugu yako na dada yako, huyo tu ndio mtu. Kama kwa shamba la Eden tunaona ndugu ndiye anaua ndugu mwingine, kumaanisha adui yako hatoki mbali, mtazaliwa na yeye tu. Kama sio ndugu yako mwenye mmezaliwa pamoja, ni mjukuu, kitukuu, kilembwe, kilembwe na vilembwe sijui wote. Hizo ndio zinaenda zinakuwa watu wabaya. Unapata wameanza tabia nyingine ambayo wewe haukuwafunza. Chenye haukuwafunza ndicho wanafanya. Yale mambo mabaya ambayo haukuwaambia wafanyage, hiyo ndio wanapendezwa nayo na wanaona ndio mzuri zaidi. Wanakuwa wageni from your family, katika hiyo familia. Kwa hivyo kwa ufupi, hata baada ya Nuhu kumewahi kuwa na vizazi vingine nyuma ya hapo, lakini Mungu alikuwa anaenda nayo, anamalizana na hiyo chapter, anaenda chapter nyingine. Mungu akubariki sana. God bless you. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe na imani, kwa sababu hii imani ndiyo kuishinda ulimwengu. God bless you, Pastor Sam. Hii imani ndiyo kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Bila imani hakuna kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kushinda ulimwengu ni imani. Kupata chenye unataka ni imani. Kusimama kazi ya Mungu ili isimame, itahitaji kuwe na watu wako na imani. Pakikosa watu wa imani haitawahi simama. Mungu anaangalia mtu mmoja ambaye inafaa iwe ni wewe. Siseme ni sisi, sema ni wewe, kwa sababu tunaweza sema sisi, alafu pale hao wenye wanasema pamoja na wao sisi, upate wao wamelemewa na safari, umebaki peke yako. Kwa hivyo inabaki ni wewe. Wewe ndio mwenye imani. Simama na imani. Mungu akiwa Biblia aseme, na hii moyo nimeitazama sana. Hata baada ya mawimbi mazito, milima, mabonde, yeye hajakufa moyo. Huyu mtu nimependezwa naye. Bwana asifiwe. Na Mungu hatapendezwa na yeye ukiwa wewe kati ya wale wa kuchomoka. Mambo yakiwa magumu unachomoka. Wewe huwezi kuwa msingi, wewe huwezi kuachiwa, wewe huwezi tumainiwa, huwezi aminiwa. Wewe ukiaminiwa vita utafanya watu wengi wakufe, kwa sababu utakapoona maadui wengi utatoroka uache wenzako wakiangalia wakipigwa vita, na wewe ndio utawadefend. Pengine ile risasi yako, ile nguvu yako ambayo uko nayo ya kiroho ndio ingesaidia wale wengine, lakini ulitoroka ukaenda ukafanya watu wengine wengi sana waangamie juu ya uoga yako. Lakini kitu ambacho kinakuwa cha ajabu, mtu yeyote mwenye ni mwoga hata kwa vita, yeye anakufa kwa vita. Ndio anajipataka amejitenga. Ni kwa hiyo ameeleza movie mingi sana. Mtu mwenye anatorokea vita ama unapataka ameenda amepatana na maadui huko, akiwa peke yake unapata amemaliziwa katika zile vita. Kwa sababu anawaambia wasema huyu si group yenye tunatafuta, si ni mmoja wao. Wanampiga risasi ama wanamchukua na kuwa mateka wao. Yeye ndiye atawaambia chenye wanataka, na dakika mwisho wanammaliza. Baada ya kujua habari, baada ya kujua chenye walikuwa wanataka, wanammaliza. Hiyo ni kumaanisha wakati wewe ni muoga kwa safari ama wakati umekosa kuwa hiyo, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuangamia. Kwa sababu wale wenye uliowaacha pamoja wako pamoja na wanaweza unajua kama wanajeshi ama polisi wanasemekana wanataka waende wawili wawili. Kwa nini waende wawili? Ndio waweze kujitokezea jambo, unaweza defend mwenzako. Lakini wakati unajitenga, umechomoka peke yako, inamaanisha hautapata security, hauna mtu wa kukudefend, ndio umetoroka.
Lakini kama ungekuwa katika ile kikundi chako, kikundi chako ndio defense yako, yaani hao ndio pia watakuchunga. Wakiona adui saa nyingine anampiga, wanajeshi nao wanaangaliana hivi. Mwingine ako kwa mgongo hii na wewe umeangalia huko na yeye anaangalia huko. Hivi kwa yeye anakudefend nyuma, wewe unamdefend nyuma yake. Wewe unapiga adui mwenye ako huku na yeye anapiga yule mwenye ako huku. Sijui kama unashika. Ndiposa nao wanaenda wakiwa timu, unapata wamegawanyishwa kama wanne wanne, watano watano, ni kupeana kitu inaitwa protection. Hiyo ni kumaanisha wakati umekosa, wakati umekuwa mtu muoga, mtu mwenye hana imani, ukiondoka unaenda kukuisha huko peke yako. Wale ambao uliowacha katika vita waking'ang'ana, dakika ya mwisho hao unapata ndio wamefaulu. Bwana asifiwe. Hilo ndio neno la siku ya leo. Sitaki kwenda sana. Hilo ndio neno la siku ya leo. Mungu awabariki sana na awapee imani, awasaidie muwe na imani, ili kwa katika maisha yenu yote msiwahi hangaika ama kushindwa na vita yeyote, ama msiwahi kumkasirisha Mungu kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu hiyo imani yenu inaweza fanya makuu. Kama Yesu alisema hata iwe ndogo kama chembechembe inaweza hamisha mlima. Hakika tukiwa na imani hakuna jambo ambalo litatushinda hapa ulimwenguni. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa SAMMY HINGA, katika ni mimi ndio mtumishi wa Mungu katika kanisa hili la Hema la Maombi. Mungu awabariki sana mnaotutazama katika mitandao, na Mungu azidi kuwainua na kuwapeleka kiwango kingine, na pia awaongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Asante sana, God bless you, na Mungu awainue, Mungu awabariki. Tuinuke juu.